Alikuambiaje?
Ye polisi na polisi wameambiwa hivi, ukikataa na kukata shingo.
Tunalia nini? Hebu njoo hapa. Tukaja tukakaa naye. Haya, tuambie kinachokuuliza nini? Ambia kuna mtu akataka kunibaka, kaniingiza kwenye nyumba moja bovu nyuma hapo.
Ila pale Tandika wiki jana alijieleza ametaka kumbaka. Alishabaka watoto wawili Keko, na huyo ingebahatika jana ingekuwa watatu.
Sasa kwenye kumuuliza yule mtoto, yule mtoto akawa anasema kwamba yule jamaa alimkuta dukani maeneo ya huko Kilimahewa Tambukareli, alimkuta dukani na akamwambia kwamba yeye ni askari ana bastola.
Mtazamaji wa Global TV, leo kwenye kona ya mtaa tumetembelea Nyambwela, Temeke, Dar es Salaam, ambapo inadaiwa siku ya jana ilitokea taharuki kubwa ya mtoto mwenye umri wa miaka 7 kunusurika kutekwa na kubakwa. Ilikuwaje? Kaa na sisi hapa ili uweze kufahamu kila kitu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Gamondi.
Jina langu naitwa Rashid Shomari Kiponza.
Rashid Shomari Kibonza, siku ya jana nini kimetokea hapa kwenye huu mtaa, kwenye eneo hili?
Jana usiku inakaribia kama saa 3 hivi, mimi nimekaa kwenye hii unayoliona hii, na binti yangu ndio yule ulomhoji. Ghafla tu tukaona msichana mdogo kati ya miaka 7 8 katokea huko analia. Binti yangu ananiambia, we mtoto unalia nini? Hebu njoo hapa. Tukaja tukakaa naye. Haya, tuambie kinachokuuliza nini? Ambia kuna mtu akataka kunibaka, kaniingiza kwenye nyumba moja bovu nyuma hapo, ananiambia kama sikukubali atanipiga kisu. Unaona hiyo? Sasa nilipopata upenyo mimi nikakimbia. Tukaambia basi we kaa hapa. Tumekaa naye yule msichana hapa. Baada ya dakika kama 7 8 hivi tukamwona yule ambaye alotaka kumtendea kitendo hicho anapita, anambia kaka wenyewe ndio huyu hapa huyu.
Binti anasema.
Binti anasema kaka wenyewe ndio huyu hapa, kapita hapa. Kupita hapa sasa watu wakafikiri hakuna njia nyepesi ya kumdaka, wakamtangaza jamani mwizi huyo. Watu wakaanza kufanya follow up ya kumfukuza.
Nini kilitokea?
Kilichotokea baadaye walimkamata yule kijana, wakaja naye hapa. Kuja naye hapa akaingia hapo ndani gereji. Kwa usalama wake watu tena ndio yani pamechafuka, wengi, mwachieni mtu, achieni nini.
Watu wengi
Watu kaona
waachiwe ili wafanye nini?
Wanajua wenyewe. Basi mara ghafla na mwanangu anaendesha bodaboda akaingia ndani hapo kwenye gereji, na mwenye gereji muhusika na mwenye gereji msaidizi ndio kijana mlikuwa mnaongea naye hapa, wakasema kaeni hapa. Ghafla akatokea mjomba wake yule mtoto aliotakiwa kufanya kitendo, wakakaa hapo. Mara akaya sijui mama yake sijui nani na babake, wakakaa wakawa wanazungumza. Sasa watu wanasema mwacheni, mwacheni. Watu wakasema mkimwachia mabwana hapa hii itakuwa hatari. Sasa mimi nilipoona vurugu nyingi na umri wangu mkubwa, najua watu wakiwa wengi kidogo nakuwa kama vile napata pressure. Nikaondoka mimi na hili dude langu nikaenda uwani, nikafunga, nikaweka mlango huu nikafunga, watu wote wamebaki nje. Sasa baada ya hapo nikasikia fedha imekuja imewachukua, sijui wakwenda, kinachoendelea tena huko mbele sielewi. Kwa kifupi, hiyo ndio hali iliyokuwekwa hapa iliyotokea katika kipindi hicho ninachokwambia.
Nini kilitokea?
Jana bwana kulitokea na tukio moja la utekwaji wa mtoto ese na ubakaji.
Kwa nini unasema utekaji na ubakaji? Kwani ilikuwaje?
Jana kutoka nani yule jamaa yule ambaye aliyemteka yule mtoto maeneo ya huko, kwamba haijajulikana kwamba alikuwa anataka amfanyie tukio gani, lakini yani kwa maelezo ya yule mtoto alikuwa anasema kwamba alikuwa anataka akambake.
Na nyinyi mlijuaje sasa kama huyo jamaa anayetuhumiwa kwamba alikuwa anataka kwenda kumbaka huyo mtoto?
Mimi nilifahamu kutoka nani baadaye yule jamaa tulivyomkimbiza, badala ya kumkamata hapo nyuma hapo, ikabidi kuna watu tukawaachia wakawa wanaongea naye, mimi nikarudi huku nikamchukua yule mtoto nikawa nimekaa naye hapa ofisini. Hasa kwenye kukaa naye hapa ofisini niko na mjomba wake. Hasa kwenye kumuuliza yule mtoto, Yule mtoto akawa anasema kwamba yule jamaa alimkuta dukani maeneo ya huko Kilimahewa Tambukareli, alimkuta dukani na akamwambia kwamba yeye ni askari ana bastola, kwa hiyo inabidi aondoke naye polisi. Sasa yule mtoto sasa ndo akawa hana hofu hata badala ya kufika hapa mtoto ikabidi amkimbilie mama, ila badala yule mshikaji kutokea hapa na kuitiwa kelele za wizi, ikabidi sasa mimi ndo nichukue jukumu la kumkimbiza yule jamaa na kumkamata.
Na baada ya kumkamata huyo anayetuhumiwa kwamba kutaka kumteka mtoto au na kumbaka, yeye alisemaje?
Yeye kama yeye wakati tunamuoji, yani alikuwa hajatoa maelezo ambayo yani yale yani yenye uhakika yani. Yani hakutoa maelezo yote yale yani ambayo yenye uhakika. Maana yake kila anachoambiwa yani alikuwa yani anakataa kataa.
Labda kama mlikuwa mmemuuliza huyo kijana ni kijana wa maeneo haya au ametoka maeneo mengine,
Yule kijana sio mtu wa maeneo haya, afu ni mtu wa mbali sana yani. Sio wenyewe, hata baadhi ya watu ambao waliokuja hapa walikuwa hawamfahamu.
na tukio hilo lilikuwa limetokea majira ya saa ngapi?
Hilo tukio jana lilitokea majira ya saa 1 usiku.
Na vipi baada ya kumchukua na kumkamata mlimpeleka wapi?
Yule badala ya kumchukua na kumkamata, maana yake ilibidi hapa tumweke hapa, kumuuliza, kumpiga na kumuuliza. Kwani kumuoji kiufupi yani. Hasa badala ya kumuoji, afu raia ikabidi waongezeke kuwa wengi. Ikabidi wakina mama wenye hasira kali pamoja na wavulana, vijana ikabidi waanze yani kupaniki, kumtaka yule mtu wampige wamuue. Wengine wakawa wanataka yani yule wampige tu wamuumize. Wengine wakawa na wanaforce wanarusha mawe humu ndani.
Na baada ya kuona taharuki hiyo kwamba watu washapanda hasira, wanataka kufanya kutumia kuchukua sheria mkononi, nyinyi kama wafanyabiashara wa hapa, mwenye duka hili, mlifanya nini kulijulisha jeshi la polisi?
Sisi yani tulichoamua kwanza kufanya, kwanza ilibidi kwanza tuwaite yani ambao walinzi shirikishi kwanza wa maeneo haya wa mtaa huu. Ikabidi wakaja, badala ya kuja tukaforce kwanza wapigie simu polisi, kutokana yani nguvu ya raia ujue ilikuwa ni kubwa, hata yani baadaye kama toka tumeelemewa fulani hivi tulishindwa. Ikawa ikabidi tumchukue yule jamaa tumfungie ndani. Maana yake hapa alikuwepo karibu, kulikuwepo na option kubwa sana ya kuja yule jamaa kuingia ya kumjeruhi yule jamaa, hata na sisi wenyewe kutujeruhi.
Naitwa Salama Rashidi.
Jana tuliona kuna taharuki hapa ya watu kujaa wengi sana, na baadaye tukaona gari ya polisi imekuja. Nini kilitokea?
Kuna mtoto alikimbizwa na mkaka mwenyewe anadai anataka kumbaka. Mimi nikamwita yule mtoto, alikuwa analia. Nikamchukua kaka miguuni kwangu. Ni yangu nimchukue nimpeleke kwao. Mama moja akatokea yule mkaka alifanya tukio. Anambia mama, baba mwenyewe ndio yule. Mimi nikamchukua mtoto nikaanza kupiga kelele za wizi, ndio watu wamemzingira.
Na baada ya kumzingira
Ndio akamchukua akamweka huko.
ilikuwaje mpaka achukuliwa akawekwa humu ndani sasa?
Si ndio wamemkimbiza watu? Watu wamemkimbiza wakamchukua ndio kwa muhifadhi humo, wakasubiria polisi.
Na nje walijaa watu wengi sana. Maana yake baada ya kumkimbiza walijua ni mwizi au walijua ni nani?
Mimi nilipiga kelele la mwizi, huwezi kusema kambaka na kati sina kuna uhakika, lakini kelele la mwizi ndio maana wakafanyaje? Wamemkimbiza wakamkamata. Kwa hiyo maelezo mengine tena naye mwenyewe.
Na mtoto alikuwa anatokea maeneo gani hapa?
Anakaa Kilimahewa, Tambukareli.
Kilimahewa Tambukareli.
Ubazi kule. Nakukaa.
Na vipi kuhusiana na wazazi wake?
Wazazi wake mpaka sasa asubuhi sijajulikana. Akisema wote jana walikuwepo. Mama yake, baba yake, bibi yake, wajomba zake wote walikuwepo.
Walikuja baada ya hilo tukio?
Mtoto yule mtumia ametoka kwenye defender, mtoto umemchukua kwenye pikipiki umempeleka kituoni.
Mimi naitwa Farida Saidi Mohamed.
Nini kimetokea kwa mjukuu wako?
Mjukuu wangu jana mida saa 1 usiku alikuwa anacheza pale mbele ya nyumba. Mimi niko uani na mama yake yuko hapa uani. Alipita mtu akamshika mkono. Hao vijana walikuwa wawili na rafiki yake walikuwa pale mbele. Aliposhika mkono akaondoka nayo. Nasikia hapo mbele akamtolea kisu. Akamwambia usiseme mimi ni askari polisi, utakaposema mimi nakuchinja. Akapita nayo hivyo, akatokea naye mpaka kwenye makaburi, akakata naye barabara kubwa ya kwa Msoka. Akaondoka naye, anaondoka naye huko. Kwa bahati mbele kuna mkaka mmoja anamfahamu huyu kijana. Alipomuona akastuka, huyu mwanangu mjukuu wangu akastuka naye akasema, "Eh, mjomba huyu ananichukua mimi simjui na ana kisu mkononi." Yule mbaba akaanza purukushani na yule bwana. Kikili kikili akaanza kupigana, akamzidi nguvu, akamkimbia, akamtumia kumpigia kelele ya wizi. Mwizi huyo mwizi akatoka raia wema wakamkamata. Walipomkamata ndo purukushani ilipoanza, Wakamweka katika nyumba wamemuhifadhi mpaka walipokuja askari. Askari wakamkamata, tukaenda Tandika polisi. Tandika hapo ikashindikana, tukaondoka polisi ya Chang'ombe. Ila pale Tandika wiki jana alijieleza ametaka kumbaka. Alishabaka watoto wawili Keko, na huyo ingebahatika jana ingekuwa watatu.
Maneno alikuwa anayasema akiwa wapi?
Wanasema akiwa Tandika polisi.
Na vipi kijana wako, kwa maana ya mjukuu wako, alivyochukuliwa kwa mkono hapa, wewe sasa taarifa ulikuja kuzijuaje kwamba amechukuliwa na mtu ambaye sio?
Mimi nilifatwa baada huko mtu alipomkamata na kijana wangu alivyokamatwa. Kuna mtu ananifahamu ndo alinifuata hapa nyumbani. Akanambia mjukuu wako ameibiwa, yupo huko na mtu asiojulikana. Ndipo niliponyanyuka nikaenda kweli nikamkuta yule kijana simfahamu.
Na ulimkuta yupo kwenye mazingira gani, kwa maana ya huyo mtuhumiwa ambaye anasemekana kwamba anataka kumbaka mjukuu wako?
Mtuhumiwa nimemkuta amewekwa chini ya ulinzi, wakiwepo askari wawili na sungusungu, amewekwa ndani ya gereji. Kuna mimi nikafika pale nikaonyeshwa ni huyu hapa, kwa sikuwa na maamuzi yoyote. Alifika na mheshimiwa diwani akawa pale, basi tena ndo hali kaendelea mpaka akaja serikali.
Na vipi sasa mlipofika polisi, nini kinaendelea?
Ndio sijaelewa, nimeambiwa niendelee saa 3 ya asubuhi, ndo nashughulika shughulika hapa ili niende tukasikilizie maelekezo.
Pole.
Asante.
Jana ilikuwaje kwani?
Alinichukua nyumbani.
Alikuambiaje?
Ye polisi, na polisi wameambiwa hivi ukikataa na kukata shingo.
Kwa hiyo alikutishia kwamba atakukata shingo?
Ndio.
Na baada ya hapo ikawaje sasa? Mkaenda wapi?
Akanizungusha, akanipeleka kule, akanionyesha kisu.
Alipokuonyesha kisu akasemaje?
Akasema anataka tu juu nimfanyie kitu gani.
Baada ya kukimbia ikawaje? Alikukimbiza au alikuacha?
Alikuwa ananikimbiza ndo nikafika pale kumbe nini nikakutana na mama, ndo nikaambia yule mbaba akanapita akaja akakimbia, ndo nikakutana na mjomba.
Ulipokutana na mjomba?
Ndo nikakaa na mjomba.
Fatuma Amadi.
Nini kimetokea kwa mtoto wako?
Kilichotokea jana mimi sitofahamu. Nilikuwa nyumbani na mama, tumekaa, ghafla anakuja mtu na pikipiki na huyu akiwa katikati. Akaniita, dada, kuna tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Mtoto wako kuna mtu alikuwa anaondoka naye, alikuwa kashamkamata, alikuwa anatoka naye anaondoka naye. Bahati nzuri mtoto wako akaniona mimi akapiga kelele, mjomba, huyu mtu ananichukua mimi simfahamu. Kaya, katika purukushani yule mtu ndo akakimbia. Baadaye napata habari amekamatwa.
Na alivyorudi mtoto wako alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa.
Na kwa jinsi ambavyo ulizungumza naye, labda alikwambia nini kama mama?
Yaani mimi sikuongea naye, tukachukuzana na wale watu tukaelekea kwenye tukio kwa huyo mtu aliyokamatwa.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo mimi baadaye nikarudi nyumbani sababu nyumba ilikuwa haina mtu. Mama na mjomba wangu wakachukua na mtoto wakaelekea wapi? Kituo cha polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi ndio mtu akatoa maelezo kama aliotoa bibi yake. Kwa hiyo mtu anavyodai yeye alikuwa ni mbakaji. Jana alibaka watoto wawili na hata huyo angebahatika alikuwa ni mtoto wa tatu.
Kwa hiyo inavyodaiwa kwamba ni michezo yake
anavyodai. Sasa sijui niko kisu alichokuwa nacho ni kweli, kama anacho kingine zaidi ya hapo anachokificha hatujajua.
Na kwa jinsi ambavyo mmemdodosa, labda alikuwa anatokea maeneo gani? Ni mkazi wa maeneo haya huyo kijana au ni wa wapi?
Hapana, hata sura sisi tumfahamu.
Hakutambulika kwa sura wala jina?
Hapana.
Jina langu naitwa Ali Abdalla Mkumba, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Kilimahewa, kata ya Tandika, manispaa hii ya Temeke.
Unafahamu nini kuhusiana na tukio ambalo limezua taharuki siku ya jana? Inadaiwa kijana mwenye umri wa miaka 7 amenusurika kubakwa na kutekwa. Unafahamu nini kuhusiana na hilo tukio?
Taarifa nimezipata kutoka na shirikishi wangu, kwa sababu ndani ya mtaa wangu kuna ulinzi shirikishi ndio unayetusaidia mambo yote kabla ya polisi na watu wengine. Kwa hiyo majira kuanzia saa 2 ndio hilo tukio lilikuwa limeanzia, baada ya mjumbe wangu shina namba 4, ambapo kule kuna kuwaga na matukio kidogo. Kwa hiyo akanusurika katika suala hili hapo, lakini ulinzi shirikishi kwanza niupe pongezi kwa sababu ni baada ya kupata taarifa ile kutoka kwa mjumbe ambaye ni mjumbe ananasaba naye kwa kama ni mjukuu wake huyo kijana. Kwa hiyo ndio maana zile taarifa zikawa zimesambaa kwa mara pamoja. Si chini ya watu 300 walikuwa wamefika katika maeneo hayo, kwa sababu watu wana hamu na watu hao wanaependa kubaka watoto.
Na baada ya kupata taarifa hiyo, kama mwenyekiti ulifanya nini?
Swala liliyekuwepo kwamba mimi taarifa mbalimbali zilikuwa zimeenda, na hata leo nilikuwa nimemtafuta mtendaji wangu wa kata ambaye mimi ni mwenyekiti wangu wa ulinzi na usalama katika kata yangu kumfahamisha, kwa sababu najua diwani yeye halikuwepo, lakini nikawa nimeshindwa kumpata. Isipokuwa taarifa hizi sisi lazima zifike kwa mwenyekiti mwingine wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Yule sisi ndio mwenyekiti wetu, kwa sababu ngazi ya mtaa mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na ngazi ya kata mtendaji wa kata ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, na ngazi ya wilaya mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunaenda na cheni hiyo ili tujue namna gani tunafanya, na ikiwezekana tuitane wote ili tuizidi kuimarisha, tuweke wasiwasi kwa watu wa design kama hiyo, kwa sababu sio wengi wanayekaba wanayepola kutafuta pesa. Wengine wanajitafutia mazingira kutokana na masuala ya waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ukiwaita nao wanakataa. Maana yake ili ulinzi uimarike, tuwaite wote waganga wa kienyeji, serikali tuwepo pamoja na ulinzi shirikishi, ili kuyaweka mtu aina gani akiwa hivi tumfanye nini, tupate kusaidiana, serikali iendelee kuwa na mkono mrefu.
Na inadaiwa kwamba wananchi wenye hasira kali walitaka kumpiga na kumuua anayedaiwa kwamba ndiye mtuhumiwa ambaye anataka kufanya kitendo hicho kwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 7.
Ni kweli polisi walifika kutaka kunusuru, lakini bila kushirikiana na ulinzi shirikishi wasingeweza, kwa sababu watu walikuwa wako wengi na wana hasira, kwa sababu ya matukio yamesharipotiwa sana katika mitandao na sehemu nyingi, na viongozi wengi wengi wanasema na wanalaani, wakiwemo viongozi wa dini. Tukikosa kuwataja nao itakuwa kidogo shida, kwa sababu na wao wanalaani. Kwa nini wanadamu imegeuka, tumekuwa kama wanyama, tunafanya vitendo vya kinyama. Unavyomchukua mtoto kama yule pale, afu haja yako iwe nini? Kwenda kumbaka, kwenda kumuua, kwenda kumpoteza, alafu wewe mwisho wako uwe nini? Kama katika dunia hii unaweza ukaishi miaka 200. Ni swala moja ambalo wanadamu tunashindwa, lakini sisi kama serikali tunaahidi tunataka tuweke mkutano. Kwanza tunaweka kikao cha ulinzi na usalama, kisha tunataka tuweke mkutano ili tuangalie nini atakayekatiza mtaa wa Kilimahewa kwa katika uchochoro au katika ua wa mtu bila kumjua, lazima huyu tushirikiane naye na jeshi la polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.